Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo amesema serikali kupitia mabalozi wake lazima ihakikishe inatafuta masoko ya nje ya nchi ili kukuza sekta ya biashara. Waziri Kitilya ameyasema hayo leo baada ya kufanya ziara yake ya kwanza katika ofisi za Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni, yaani Brela, jijini Dar es Salaam, ambapo ametoa maagizo mbalimbali ikiwemo la utafutaji wa masoko. Mbali na hilo pia Profesa Kitila amegusia swala zima la changamoto iliyotokea baina ya nchi ya Tanzania na Kenya hususan katika sekta ya biashara ikiwemo zao la mahindi.
TanTrade jukumu lao la msingi ambalo hata nikikutana nao nitawasisitiza ni la kutafuta masoko, hasa masoko ndani ya nje, lakini pia nje ya nchi. Na kwa mfano kama mnakumbuka, hivi karibuni tulikuwa na changamoto moja ya mahindi ambayo Kenya imekuwa ni soko letu kubwa sana. Sasa tumepata changamoto hivi karibuni ya soko la Kenya. Kwa hiyo lazima tutafute masoko sehemu zingine. Kwa mfano tunafahamu kwamba South Sudan na Sudan, DRC na nchi zingine ambazo zinatuzunguka zinahitaji sana mahindi ya Tanzania. Na kwa muda mrefu kwa kweli mahindi ambayo yalikuwa yanatoka Tanzania kwenda Kenya ndio hayo walikuwa wanachukua Kenya kuyapeleka kwenye nchi hizo. Kwa hiyo nimewapa changamoto wenzetu wa TanTrade kwamba lazima tutafute soko sisi wenyewe kule nchi zingine na kuwawezesha wafanyabiashara kupeleka. Kwa hiyo tunalifanya hilo, lakini kupitia mabalozi. Mabalozi wetu wanatupa karibu mara kwa mara. Tumeweka utaratibu mzuri sana. Mabalozi wetu wanatupa mahitaji ya bidhaa mbalimbali katika nchi ambazo wanawakilisha na sisi tunasambaza kwa wafanyabiashara. Huo ni upande mmoja, upande wa serikali kupitia wizara yenyewe, kupitia taasisi zetu ikiwemo TanTrade na kupitia mabalozi wetu. Kuna upande wa pili wa sekta binafsi. Serikali haifanyi biashara. Kwa hiyo inachofanya serikali ni kutoa taarifa na kuweka mazingira mazuri. Kwa mfano, serikali imeridhia mikataba karibu yote ya biashara moja East Africa kupitia protocol zetu za Afrika Mashariki. Tumeridhia mikataba ya SADC kwa maana ya nchi ya kusini mwa jangwa la kusini mwa Afrika, nchi 14 zile. Kwa hiyo tuna soko la watu 400 karibu, milioni 400 karibu. Tupo katika mchakato wa kuridhia Africa Continental Free Trade Area, ile soko la pamoja la Afrika. Sasa hiyo ndiyo kazi ya serikali, kwamba kuondoa vikwazo vya biashara katika Afrika Mashariki, SADC na Afrika nzima. Maana unaweza ukaenda kuuza biashara zako Kenya, Uganda, Sudani, popote pale bila kikwazo. Sasa ni jukumu la sekta binafsi kutumia hizo fursa ambazo serikali inaingia na kuzitafuta kufanya biashara. Kwa hiyo serikali ikifanya yote haya, tusipokuwa na wafanya biashara ni kazi bure. Kwa hiyo maana yake upande wa pili lazima sasa sekta binafsi yetu ijipange kushindana kimataifa. Dunia ya leo ni ya kushindana zaidi kuliko kushirikiana. Zamani kulikuwa na ushirikiano ili mkapigane vita. Sasa hivi dunia ya leo ni ushirikiano, ni ushindani. Kwa hiyo serikali inaweka mazingira, lakini kama sekta yetu binafsi lazima ijipange kushindana. Na bahati nzuri au mbaya, tunapoelekea ile kuweka mipaka inaisha. Zamani kwa nasema unajua hebu hapa sisi tuzuie hili. Sasa hivi huko mbele itakuwa ngumu sana, kwa sababu tunakwenda kuwa pamoja. Kwa hiyo ndio ambacho tunakifanya.